Watu kuuziana viwanja kwenye mitandao. Mara nyingi nishapokea kesi hizo, viwanja watu wanauziwa mara mbili, mtu ameona kwenye mtandao, amenunua na amelipa kwenye mtandao. Na kuja pale, anakuja kusiku, anakuja kuoneshwa lile eneo sasa baada wao wanapozunguruka, wanapoondoka tu, wenyewe wenye eneo lao wengine wanajitokeza kwamba uliozunguka wewe ni nani. Inaanza chanzo cha migogoro sasa. Inakuja kwetu, watu wameshauziwa kiwanja zaidi ya watu mara watu wawili au watatu. Kwa sababu unapotaka kuuza uwashirikishi majirani zako. Lakini wakati huo mtu unapotaka kuuza unaona sioni sababu ya kumshirikisha wakati mimi nauza eneo langu.
Ndio.
Kumbe pale sasa unapouza inawezekana wewe ukaongeza hatua moja au unamuuzia akaongeza hatua moja. Lakini kama ingekuwa migogoro isije, wangekuwa wanashirikishana kwanza. Anonunua awe makini kwanza anachouziwa, kisha kiona aulizie sasa majirani zako kina nani, na naomba naweza nikawapata. Kuuza mara mbili, mwingine anaweza akauziwa mwaka pengine miaka hiyo ya 80 au miaka ya 90 mwanzoni, lakini lile eneo akakuwa yeye haliendelezi, yani kama amelitelekeza. Sasa wanakuja matapeli na watu wasiokuwa na uaminifu wanajimilikisha sasa kujiona kama lile eneo ni la kwao. Sasa wewe kama huji kukagua mara mbili mara tatu, hii migogoro inakuja, mtu anajitokeza kwamba yeye ndo mwenye eneo na yeye analikata viwanja na analiuza. Sasa wale wanaouziwa wanakuwa hawajui kwamba yule aliyowauzia kwamba ni tapeli au si muhusika wa lile eneo. Mimi naitwa Shabani Iddi Mbegu Said Msumi. Mimi kata ya Goba kwanza ni mjasiriamali mdogo mdogo, na pili vile vile ni mwenyekiti wa baraza la kata ya Goba. Nafasi ya ujumbe wa baraza la kata nilikuwa miaka kama 6, lakini sasa hivi kwenye nafasi ya mwenyekiti sasa hivi nina miezi kama 7 hivi, kwa sababu nimeanza mwezi wa kwanza nafasi ya mwenyekiti wa baraza la kata ya Goba. Goba ni muda mwingi kwa sababu nimezaliwa hapa tangu 65 mpaka leo 2025 niko Goba, sijawahi kutoka nje ya Goba na ninaishi Goba, nimekulia Goba, nimesoma Goba, nimemalizia Goba na nimepita nafasi mbalimbali za uongozi katika mtaa wa Goba na kata hii ya Goba. Chanzo cha migogoro katika kata ya Goba, ya kwanza kuuziana kiholela. Kuuziana kiholela si kwa kisheria, mtu anavyojiona mwenyewe eneo lake anahitaji kuuza huwa anauza. Sasa uuzaji wa kiholela holela ndo mara nyingi unakuja kuleta migogoro. Katika mauziano hayo mara nyingi washirikishwani waliopakana kati ya mtu na mtu, kwa sababu unapotaka kuuza uwashirikishi majirani zako, lakini wakati huo mtu unapotaka kuuza unaona sioni sababu ya kumshirikisha wakati mimi nauza eneo langu.
Ndio.
Kumbe pale sasa unapouza inawezekana wewe ukaongeza hatua moja au unamuuzia akaongeza hatua moja. Lakini kama ingekuwa migogoro isije, wangekuwa wanashirikishana kwanza. Anonunua awe makini kwanza anachouziwa, kisha kiona aulizie sasa majirani zako kina nani, na naomba naweza nikawapata, ili unapoonesha nijiridhishe sehemu unonionyesha kwamba halali ni mali yako. Lakini kwa hapa kwa kata yetu hii, si kwa wote, kwa baadhi, lakini wanajiuzia holela na wala pasipo kumuita mwenzi wake aliyepakana nayo, matokeo yake inakuja migogoro ya ardhi, na ninaishughulikia ni kweli mingi, na mingine bahati nzuri tunafikia kuwasuluhisha, wanaridhiana, tunaangalia mipaka yao ya awali, wakiridhiana tu basi ile swala tunaambia kwamba tunaandikia cheti kwamba wamesuluhu, imekubalika.
Pale endapo kama suluhu haikukubalika, ndo basi tunawaambia jamani, itabidi muende mbele, kwa sababu baraza la kata halina meno la kuhukumu kesi za ardhi, migogoro ya ardhi. Sisi tunahisia kwenye kuwasuluhisha tu. Lakini kikubwa, kama serikali ingeweka mipango miji ya kupima au kurathimisha, mtu wakati anauza eneo lake lililorasimishwa lina certificate cha utambulisho kwamba huyu alilasimishwa ni fulani bini fulani. Hata anapouziwa sasa analiona lile eneo analouziwa kweli ni halali, kwa sababu lishaingia kwenye nini, kwenye plani. Lakini sasa hivi tunauziana maeneo kiolela holela. Mtu mwenye shida zake ashakuwa na shida zake, anaamua kuuza eneo lake, anamalizie tatizo lake. Lakini kwa sasa Goba sio kama ile Goba ya zamani. Goba ya zamani ilikuwa hatuko watu wengi. Sasa hivi Goba kila siku inajaa na kila siku watu Goba wanaipenda. Sasa hapa ni sehemu ya kustuka sasa. Kama ingewezekana kuishauri serikali, wangetulazimisha Goba nzima yote, kwa sababu wananchi wanapenda wapimiwe. Uwezo wa kulipa gharama za upimaji ni kubwa, hawaziwezi. Sasa jambo hili lingepitia kwamba serikali lingeibeba kama inavyobeba vitu vingine, wangewapimia wote, alafu tena katika kulipa sasa hati zao zile wangebageni humo kuwaingizia asilimia kadhaa, itakuwa hii ya upimaji, asilimia hii kodi ya ile ya ardhi. Hiyo ingerahisisha, kwa sababu ni mradi endelevu kwa serikali, kwa sababu itakuwa inachukua kodi kwa muda mrefu. Umeona? Na mtu hata akija kununua atasema bwana, wewe kwa unataka kuniuzia huku Goba kusharasimishwa, hebu naomba utambulisho au uthibitisho wa wewe uwepo wako wewe hapa. Lakini kama huo haupo, basi wewe lazima upate shida, kwa sababu sasa hivi tumeingiliwa na watu aina nyingi. Mwingine wanajiaminisha kabisa kwamba mimi ndo mwenye eneo hili, kumbe yeye sio mwenye eneo lile, ni matapeli. Watu kuuza zaidi ya mara mbili. Kuuza mara mbili, mwingine anaweza akauziwa mwaka pengine miaka hiyo ya 80 au miaka ya 90 mwanzoni, lakini lile eneo akakuwa yeye haliendelezi, yani kama amelitelekeza. Sasa wanakuja matapeli na watu wasiokuwa na uaminifu wanajimilikisha sasa kujiona kama lile eneo ni la kwao. Sasa wewe kama huji kukagua mara mbili mara tatu, hii migogoro inakuja, mtu anajitokeza kwamba yeye ndo mwenye eneo na yeye analikata viwanja na analiuza. Sasa wale wanaouziwa wanakuwa hawajui kwamba yule aliyowauzia kwamba ni tapeli au si muhusika wa lile eneo, kwa sababu watatokea mashahidi wengine wa kujionesha kwamba wao si eneo tunalijua, kumbe hawalifahamu. Lakini kwa sababu walikuwa washakuja muda mrefu na yule alionunua miaka hiyo, yeye anajua tu Goba nina eneo langu sehemu fulani, lakini ufuatiliaji wa lile eneo hafuatilii. Matokeo yake inadhalika migogoro mbalimbali na maeneo sana sana ya wazi makubwa makubwa. Wenzetu walionunua maeneo makubwa hapo zamani, wengine wameshindwa kuyaendeleza. Sasa matokeo yake watu wanayavamia, matokeo yake inakuja migogoro. Maana migogoro hii inaletwa kwa kuto kuyaendeleza yale maeneo, ndio migogoro inakuja. Lakini wangekuwa wanayaendeleza na kuyafuatilia mara kwa mara, migogoro ingekuwa inapungua, kwa sababu mtu anapozunguluka kwenye eneo lako unajua kabisa huyu anazunguka kwenye eneo langu nani, utamuuliza. Lakini wewe ndio ukishakaa huko mjini ndio umekaa, pengine hata yule mjumbe alishiriki wakati ule alivyonunua kafa, wale mashahidi wamekufa, anokujua wewe hayupo pale, ile eneo linakuwa nini, liko hewani, watu wanaliulizia sasa kutaka kujua ili eneo la nani la nani. Matokeo yake wanatokea watu wasiojulikana, ajimilikisha, mimi ndo mwenye eneo hili, mimi nakaa sehemu fulani, mimi nakaa Mikocheni, mimi nakaa sehemu fulani. Umeona eh? Sasa kumbe watu wanapanga madili ya kuuziwa maeneo ya watu wakati wao si wamiliki halali wa awali. Kikubwa, walionunua Goba maeneo yao wayaangalie, wayafuatilie. Ila wakikaa wakasema kwamba mimi nilipima, nilipima. Kupima sio solution. Unaweza ukapima na watu wakishajenga, migogoro inaanza sasa. Afadhali wakati wanajenga unamuona, acha kujenga kwa sababu ile eneo mimi ndo mmiliki. Mtu anajenga anaishi pale miaka 5, miaka 6, miaka 7, matokeo yake anajimilikisha, naona pale hakuna tatizo lolote. Mtu ashakaa zaidi ya miaka 15, 20, wewe unajitokeza eneo hili lote eka 3, eka 4 mali yangu. Nilipima miaka ya nyuma. Wapi? Sasa ile inazalishwa migogoro. Kama una uwezo, angalia eneo lile unaweza wewe kulimilikisha, lile lingine ligawishe kwa wenzio, ili kila mtu eneo hii nani hii kama keki watu wagawane.
Kuliko unafuga maeneo lakini uyajengi, uyaendelezi. Hata serikali ikitaka kuchukua kuweka mradi wote unaanza mapingamizi mara mahakamani. Maanake kama hivi Goba hapa hatuna hata maeneo mengi ya masoko. Lakini maeneo ya wazi yapo. Watu wamemilikisha lakini haendelezi wala nini. Ndio hayo yanozalisha migogoro. Lingine kuhusiana na watu wanaokuja kununua maeneo Goba. Wengine wanasema mimi nanunua kupitia mwanasheria, wengine wanapitia wajumbe au serikali ya mtaa. Lakini wajue kabisa, kwa mfano kama mwanasheria, wakati tunajua kabisa ardhi mwanasheria inamruhusu yeye asimamie mauziano au mahakamani, ni kweli ipo kihalali. Lakini sasa wafuatilie wale wazawa au wale wenyeji wenye maeneo, wawashirikishe katika mauziano ya yale maeneo, kwa sababu yule mwanasheria halijui eneo, ana cheti cha kuwa yeye ni mwanasheria na usimamizi wa kuuziana. Lakini wale wanaouziana au wale majirani wanaokuja pale kutambulishwa kwamba hawa ndo majirani wa eneo hili, mwanasheria hawezi kuwajua, kwa sababu mwanasheria haishi sehemu ile. Anaweza akaishi mjini, akaishi kokote kwa, ila wewe umemchukua ili katika nini? Maudhiano. Sasa mimi nilikuwa naomba tu mwanasheria yeyote endapo akifika sehemu ya tukio la mauziano, kwanza aulize eneo hili la nani, na akishapata vile vile aombe kama kuna majirani nao washirikishwe, serikali ya mtaa ishirikishwe, wajumbe wa mashina, kwa sababu wazawa wa pale wengine hata kama si wazawa, mjumbe ukishamshirikisha anajua kabisa huu msala nitapokosea, lazima niseme kwenye haki, kesho na kesho kutwa mimi nitafuata, kwa sababu wajumbe wa asilimia kubwa ni mtu asiohama, mtu mwenye nyumba yake pale, ni mtu mwenye mji wake, mwenye familia yake, ni mtu anaoaminika. Sasa anaweza akaponza hata familia yake au mji wake ukachukuliwa bila sababu zote za msingi. Lakini akisema mimi nimesoma, mimi mwanasheria na achukuliwa kama mwanasheria, ni kweli migogoro inaongezeka, kwa sababu wanasheria wengine baadhi yao, sio wote, hawashirikishi wajumbe, hawashirikishi wengine. Akishafika yeye na yule aliyeuza na anayeuziwa na mwanasheria akiwepo, anaandika mikataba, akishaona eneo pale achukua vipimo, wamemaliza, wanaondoka. Ukiuliza kule ana hati, ameuziana kwa mwanasheria. Lakini mwanasheria kuna hati zingine za asili, kwa sababu hata hati za asili serikali inaitambua. Watu wamemiliki wakati huo, babu zetu wamemiliki maeneo. Wanapotaka kununua eneo wawe makini. Na kwanza kabla ya kununua hilo eneo lazima waje, hawa sana sana wanunuzi waje mara mbili mara tatu kujiridhisha. Sio baada ya eneo ushaliona kama keki, maanake Goba maeneo ni keki. Ushaliona umelizika tu basi unaenda kumchukua mwanasheria huyu ndio hivi. Kumbe watu waliouzaji pengine wamejitengeneza, mwanasheria hajui. Watu wamejitengeneza, mwanasheria anaingia jumba bovu. Sasa mwanasheria kwa sababu hakai Goba, haijui eneo Goba, haijui historia ya Goba, yeye anasimamia tu mauziano. Ile inakuwa kwake na vile vile inakuwa nini? Inakuwa shida. Kikubwa kwanza wafuatilie maeneo yale wanayoyauza, wanaouziwa hawa wanunuzi, ili wajilizishe anayeniuzia ni yeye kweli mwenye eneo lake, na yeye alilipata kutoka kwa nani, au ana isimu gani na pale, ana historia gani na lile eneo, ili ajilizishe. Lakini siku moja siku mbili, au umeliona leo, kesho unakuja kulipa. Au wengine sasa, migogoro mingine inakuja, watu wananunua mtandaoni baada ya kuona picha au nani picha kwenye nani kwenye nanizi kwenye kwa mfano mimi hiyo ninayo migogoro, mtu amelipia akaunti ila sizitaji zile kampuni wazouziana, umeona, lakini wameuziana huko, ameona kiwanja kizuri, amelipa tayari. Mwisho wa siku kesi zinakuja baraza. Eneo lile lina watu watatu, wa kwanza kauziwa na kampuni, wa pili kauziwa, wa tatu yeye ameuziwa na wananchi wale wazawa pale. Sasa migogoro inaongezeka. Kikubwa tuwe makini. Hata kama umeona mtandaoni, nenda kajilizishe katika lile eneo, nenda kajilizishe kwa kila jambo, ili unaponunua isiwe tabu. Mimi na ushahidi kabisa wa migogoro hii ya unauziana mara mbili mara tatu kwenye makampuni. Ninao ushahidi, makesi ninayo, kwa sababu ni mwenyekiti wa baraza la kata ya Goba, ninashughulikia migogoro. Ninao migogoro makampuni mengine wanauziana watu viwanja mara mbili mbili. Sasa naomba wanaonunua na hapa tahadhari, wajilizishe pale wanapotaka kununua eneo, wawe makini sana, kwa sababu pesa sasa hivi ni ngumu. Pesa ya mtu bwana, gharama. Mtu shatupa hela yako, alafu tena kesho na kesho kutwa mwambie kiwanja kina mgogoro, unamchanganya mtu. Mwingine wakati mwingine kachukua mkopo ili arudishe kidogo kidogo, ashapata eneo awekeze, anakuja pale anaanza kuzua migogoro. Mwingine hapendi migogoro, mwingine anapenda sehemu salama, na hakuja kuvamia, amekuja mchana. Ila watu wasiokuwa wema wanawagilibu wenzetu Waliokuja wageni kuwauzia maeneo sio ya kwao. Na kama lingine la watu kuuziana viwanja kwenye mitandao, mara nyingi nishapokea kesi hizo, viwanja watu wanauziwa mara mbili, mtu ameona kwenye mtandao, amenunua na amelipa kwenye mtandao, na kuja pale anakuja kusiku, anakuja kuoneshwa lile eneo. Sasa baada wao wanapozunguruka, wanapoondoka tu, wenyewe wenye eneo lao wengine wanajitokeza kwamba uliozunguka wewe ni nani. Inaanza chanzo cha migogoro sasa. Inakuja kwetu, watu wameshauziwa kiwanja zaidi ya watu mara watu wawili au watatu, na kesi hizo ninazo kwa ushahidi. Makampuni yameuza kiwanja kuwauzia watu tofauti tofauti, na kesi hizo sisi kwa sababu hatuna mamlaka ya kuzihukumu au kuzitolea maamuzi, tunawasuluhisha pale endapo kama watakubaliana kurudishiana hela sawa. Wameshindikana katika suluhu kuwasuluhisha, basi huwa tunawapa certificate ya kwenda mahakama ya wilaya, mahakama ya ardhi kuendelea na shauri lao ili wapate maamuzi, kila mtu apate haki zake za msingi. Kwa sababu hiyo ni migogoro ipo katika kata ya Goba na nishaipeleka vile vile, wapo wa kesi zao zingine nishazipeleka mahakamani katika kata hii ya Goba kuhusiana na migogoro hiyo ya kuuziana viwanja mara moja kupitia mtandao kwenye makampuni haya. Nishazipeleka kule na ushahidi ninao na mafaili ninayo, na mengine wakati mwingine huwa anaagiza nani mheshimiwa kule, yanakwenda kule kwa wakati. Mimi wa Tanzania ninawashauri, wakati unapotaka kununua ardhi, kwanza ujiridhishe. Ujiridhishe na lile jambo unalotaka kuliamua, kwa sababu hali ya sasa hivi iliyokuwa imekuwa ni mbaya. Naomba Watanzania mufuatilie maeneo, usilizike juu kwa juu tu eneo haraka haraka hata ulitolee maamuzi. Na washauri usinunue eneo kabla kujiridhisha. Ujiridhishe. Migogoro ya ardhi tumechoka nayo kila siku, kwa sababu kila siku tunawasuluhisha, kila siku yanadhalika tu. Yaani hakuna sehemu kubwa migogoro ya ardhi ndio iliyoshika hatamu. Sasa tulikuwa tunaomba tu Watanzania muwe na tahadhari katika ununuzi wa ardhi, hususa hata kata ya Goba hii. Watanzania wote kio popote pale muangalie pale mnapotaka kununua maeneo ya ardhi au iwe mashamba, lazima muwe na tahadhari, mujiridhishe na wale waliokuuzieni. Bila hivyo watakuuzia watu sio. Sasa hivi wakati uliokuwepo huu wakati sio kama huo uliopita. Wakati tulikuwa tunasema zamani ardhi sio mali, sasa hivi ardhi mali kila sehemu. Kipande cha ardhi hata cha mita moja mali. Cha umuhimu muwe na tahadhari, ogopeni matapeli. Rizikeni na wale wenye maeneo yao, na vile vile wakulidhisheni yale wanayoongea, na nyie mthibitishe kwamba haya mtongea ni halali, si vinginevyo. Na waomba. Cha kwanza najua wazi kabisa kabla hujanunua eneo, wewe ulikuwa unatafuta eneo, utakutana na watu wanaokuambia kwamba eneo lipo. Kama eneo lipo, kwa sababu unaweza kukutana na wenyewe wenye eneo au pengine madalali. Cha umuhimu ukishaambiwa nenda kaangalie lile eneo, baada yake pale lifuatilie. Lifuatilie mwanzo mwisho bila kujua yule alokuonesha eneo. Njoo mwenyewe kimya kimya, fuatilia ili ujue uhalali wa huyu alionionyesha na huyu alionithibitisha kwamba mwenye mali kweli, huyu anoniambia ndo mwenye mali kweli au siye. Ukishalifuatilia sasa pale unajilizisha, nunua eneo kwa kujilizisha, lakini usije kwa hivi hivi leo kesho unaenda kununua. Naomba natoa tahadhari kwamba kabla hujanunua jiridhishe na eneo, njoo bila yeye kujua yule alikupeleka katika lile eneo, ujiridhishe pale, baadaye mtafute yule mwenye eneo na yeye umuulize, wewe ulilipata kwa nani mpaka umefikia kwako, una kitu gani kinaweza kunithibitishia mimi wewe kama hii mali yako, ili na yeye ujiridhishe, tuepuke hii migogoro. Migogoro kila siku, migogoro kila siku, na ndio maana tunaombaga hii kirasimishwa, itakuwa yote itaisha.